Tumepata ugeni wa magwiji ambao walicheza mpira katika timu mbalimbali za taifa za zamani kutoka Tanzania Bara na visiwani, na walikuja na wazo zuri tu kwamba kwanza ni kudumisha muungano wao, muungano wetu wa Zanzibar, lakini pia walitaka kujua ile thamani yao, kwa sababu tunaona kwamba walikuwa ni wachezaji kweli ambao wameitetea haki na wamepatia sifa kubwa Tanzania kwa ujumla, wakiwemo na Wazanzibari. Kwa hiyo walikuja na maombi mbalimbali kupitia Wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kuhakikisha kwamba huu mpira unakuwa zaidi, na wanaonesha kwamba ni uzalendo wa kweli, kwa sababu wametoka katika maeneo mbalimbali ya Tanzania Bara, lakini wameweza kufika katika wizara yetu hii na kuja na ushauri kwamba pale ambapo tutahitajika kuchagua timu ambayo tutaipeleka mbele zaidi, kwa mfano kama Zanzibar Heroes, basi nao washirikishwe, kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kuwajua wale ambao wana vipaji, lakini pia wao wenyewe pia ni walimu, lakini pia wameonyesha ule moyo kwamba wanaweza kaisaidia mpaka kufikia mbali zaidi kutokana na uzoefu ambao wameupata. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba wanachotaka wizara iwaweze kuwatambua kutokana na hali zao sasa hivi zilivyo, na waweze pia kupata nafuu ya ile kwamba tunapokwenda kwenye michezo mbalimbali, lakini waweze kuthaminika. Na hili kama wizara, yale yote ambayo wamekuja nayo sisi pia tumewaridhia na tumewaahidi kwamba kama wizara yetu tutaweza kuwapa mashirikiano ya hali ya juu, kwa sababu tuna imani kwa mawazo waliokuja nayo tunaweza tukafika mbali kimchezo, na hawana gharama ya kwamba labda tuwalipe na nini, lakini ile imani yao tu kuonesha kwamba nao sasa wako tayari kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sekta hii au katika tasnia hii ya mpira wa miguu. Kwa hiyo tumeridhiana vizuri, na kama wizara tunahakikisha kwamba tutakuwa nao bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba tasnia hii inaweza kusonga mbele na kuimarisha vipaji vya visiwani, lakini zaidi, kikubwa zaidi, kudumisha muungano wetu wa Tanzania Bara na visiwani katika tasnia hii ya mpira wa miguu. Niseme kwamba niwaambie vijana wetu wa Zanzibar, hasa wale ambao wamejikita zaidi katika masuala ya mchezo huu wa mpira wa miguu, kwamba wawe na matumaini makubwa, kwa sababu tayari tuna walimu mbalimbali ambao wana uwezo wa kuchezesha mpira huu wa Zanzibar na tukaweza kufikia mbali zaidi. Kwa mfano kama nao wakatajika kama anavyotajika Feitoto na wengine. Lakini pia kikubwa zaidi kwamba wawe na matumaini makubwa sana ya kwamba tutapata walimu tofauti kutoka Tanzania Bara na visiwani kuhakikisha kwamba wanaunyanyua mpira wa Zanzibar na kuweza kufikia mbali zaidi.
Kwanza kupata kitu kama hichi, kuweza kuzungumza na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara hii ya Michezo, na ikiwa na sisi tunatoka katika michezo, na mimi ikiwa ni captain wa Zanzibar All Star. Kwa kweli tumefurahia sana sana, na nitawapelekea wachezaji wenzangu yale yote yaliyokuwa yamezungumzwa huku juu ya huduma tutakayopata kutokana na wizara hii na sasa hivi jinsi gani na maendeleo tulikuwa nayo katika wizara hii. Kwa kweli nashukuru sana na nampongeza sana katibu, na swala langu lifike kwa waziri kama mwenyewe alivyotuambia.
Mimi naitwa Sunday Manara, mchezaji mpira mstaafu wa timu ya taifa Tanzania kwa miaka mingi sana. Nimeanza kucheza timu ya taifa Tanzania mwaka 71 na nimepata bahati ya kucheza mpira wa kulipwa Holland, Marekani, Austria na mwisho nikamalizia maisha yangu Dubai. Nimetoka bara na chama cha Msota kuja kwa wenzetu wa Zanzibari, chama cha Zanzibar Heroes, kwa maana ya kwamba tunataka mabadiliko ndani ya michezo ya mpira katika nchi hii, kwa maana ya kwamba mapungufu mengi ambayo yaliyopo katika mpira kwa hivi sasa yanatokana na kuwa utaalamu wa kimpira umekuwa mdogo sana katika kuendeleza, na hiki kilio tunataka kipitie Zanzibar na watu wa bara ili tufike mahala tulete mabadiliko makubwa sana katika mpira. Mimi nikiwa mchezaji mpira wa zamani wa timu ya Taifa Stars, inasikitisha sana kuona nchi ndogo ndogo kama Senegali, Komoro, Cape Verde, Rwanda zenye watu wasiozidi hata milioni 5 wanapata mafanikio makubwa sana, na sisi hapa tuna watu milioni 56. Lakini mapungufu tuliokuwa nayo ni administration zetu za mpira ni mbovu sana. Sasa tunataka tujikusanye nguvu na watu wa Zanzibar, tuielimishe serikali kwamba kuna mapungufu makubwa sana katika mchezo wa mpira. Wakati rais wetu mpenzi Mama Samia Suluhu akitaka mabadiliko makubwa, maendeleo, lakini katika nyanja ya mchezo wa mpira tunazidi kudumaa sana. Hii Ni kwa sababu hana utaalamu ambao ungeweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika mpira ambayo yanahitajika. Kuna watu wachache wameshika nafasi za uongozi na hawa wachache wanatumia nafasi hii kwa maslahi yao, lakini sio kwa mabadiliko ya mpira. Na ushahidi ni kwenye takwimu ambazo tulizokuwa nazo. Watu milioni 56 tunashindwa kutengeneza timu za Watanzania wazawa, tunakwenda kuagiza watu kutoka nchi za nje waje kutuwakilisha. Vipi hao watu watawakilisha vizuri wakati sisi wenyewe hatuwezi kujikusanya? Kwa hiyo hapa ilikuwa dhamira ni kutoa elimu, ni kujikusanya na kuweza kupeleka kilio chetu kwa serikali iweke majadiliano yatakayoleta mabadiliko makubwa sana katika uwanja wa mpira. Tuna mapungufu mengi sana katika hizi klabu ambazo tunazoambiwa ndio zinatuletea maendeleo ya mpira. Hazina kumbukumbu zozote hata za wiki 3 zilizokuisha hawana. Hatuna mipango endelevu. Tuna watoto hatujui hivyo vipaji ambavyo tukivikusanya tutavifendeza vipi. Hakuna mpango wote thabiti. Kwa hiyo labda serikali haijajua sasa wapi tunakosea na wapi tunaweza tukapata mabadiliko makubwa, lakini serikali najua ina dhamira kubwa sana kuleta maendeleo na ina kilio kubwa sana, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaunganisha wananchi wa nchi nzima, ni watu milioni 56. Sasa kwa kupitia mfumo mzuri wa mabadiliko ambayo tunayohitaji, tutakuwa na sisi tunaleta hisia kwa wananchi wetu wa Tanzania milioni 50 na ili wajione kama kweli Tanzania inaleta maendeleo ambayo ndio dhamira ya kila Mtanzania sasa hivi. Kilio chao mwanamichezo ni kwamba tuna watu wengi, lakini vipi tunakuwa hatuna maendeleo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.